Niko hapa kwa ajili ya kutambulisha redio yetu inayokwenda kwa jina la Golden Radio. Golden Radio ni radio ambayo itakuwa online. Kiukweli nina furaha sana kushiriki katika kitu hiki kwa sababu mwisho wa siku the way vyombo vya habari vinavyoendelea kuongezeka ndio na sisi tunazidi kupata opportunity ya kutangaza kazi zetu. So sikuona haja ya kufikiria mara mbili, japokuwa nili take time kuiangalia ni radio ya aina gani, inafanya kazi vipi, itatusaidia vipi wasanii. So nikaona ni kitu kizuri kinaenda kutusaidia zaidi hata kwenye ndani na nje ya nchi yetu. So nimkaribishe mkurugenzi wa radio ya Golden Radio, yeye ataweza kuelezea zaidi, na kama kuna chochote vile tutaendelea na maswali later.
Good. Yes.
Thank you.
Thank you so, so very much. Kwanza nashukuruni sana kwa wale ambao mmefika hapa siku ya leo. It's been rough, wale ambao mmewitness, but thank you so much for being here. I appreciate you guys so very much. In short, kwamba Golden Radio, it's based in Houston, Texas, in USA. Na niliamua kufanya Golden Radio because of, like, kama alivyosema auntie, entertainment industry is very wide and it's large. I was really, really sad and like seeing kwamba most people from Western, they get to get airplay in the countries that they are not even, like, they're not from there. Nikajiuliza why. It's because of the support that their country is supporting them, pretty much. They have more outlet everywhere kuliko sisi. So how can I make this global? How can I try to make our entertainment, our culture to be out there?
Sorry baby.
Yes.
Ungetumia sana Kiswahili kwa sababu mimi mwenyewe kama unaniacha hao wenzangu.
Kweli kweli kweli.
Haya, twende Kiswahili kidogo.
Okay, so I will try my best.
Please.
Yeah, Kiswahili kidogo kinasema, but anyway, kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri zaidi nikafungua opportunities kwa wale ambao wanataka kuwa pale, hawana jina zaidi ya kufika pale wanapotaka kuwa.
Yeah.
Wana talent but hawana sehemu ya kuipeleka talent yao. They have something but ndo hivyo inashindikana kwa sababu kila mtu sasa hivi anaenda kwa jina, you have a name, uko nyuma ya nani and things like that. Kwa Golden Radio itakuwa more global, hai base only kwa Tanzania, inakuwa kwa nchi tofauti tofauti, tutakuwa kuna watangazaji wa nchi tofauti tofauti. But nimeona Tanzania iwe ndio sehemu ya kwanza kabisa kutoa opportunities watu waje kufanya auditionings, tupate watangazaji, talent ianzie nyumbani kabla sijatoa opportunity sehemu nyingine. Yeah. Kwa in fupi kwamba ushirikiano and like kama auntie alivyosema kwamba entertainment yetu iko, yes, tuna hapa Tanzania tuko vizuri kidogo, but kwa nje bado we are very far behind, yani tuko mbali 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 sana. So ninachojaribu kufanya ni kuchukua hii dunia ndogo ambayo tuko ili kui-expose iwe big on outside, like watu wapate kujua nini Tanzania, what do we have, kwa sababu Diamond is very big in Africa. Kwa nini asiwe big nje? We don't have much support. Support yetu iko ndogo sana kule nje. Ninachotaka kufanya kuanzia like entertainment kwa ujumla, movies, music, sanaa, things like that. I want it to be global. That's what Golden Radio offers, pretty much.
Mi naitwa Steven, ni mkurugenzi wa Scan Media, ni partner na Golden Radio. Golden Radio kama alivyosema mkurugenzi ni redio ambayo imekuwa tumeanza kuitengeneza Marekani, lakini lengo lake ni kusikika global, yani isikike na watu wengi as much as possible. Kwa sasa tunapatikana kwenye app, mara kwa sababu ni online, tuna app ya Android na App Store. Ukidownload unapata kusikiliza redio. Itakuwa ina vipindi vyote vya entertainment, afya na vitu vyote ambavyo tunahisi vinafaa kwenda global kutoka Tanzania. Yeah, so pia wafanyabiashara wanapata fursa ya kutangaza matangazo yao kama wanataka kukuza biashara zao kimataifa, vitu kama hivyo hapo. Lakini pia wasanii ambao wanakuwa wanasafiri kutoka huko wanakwenda nchi za nje, ila lazima tuhakikishe wanapata coverage ya stori zao zinarushwa moja kwa moja zinafika Tanzania kwa wakati. So hilo ndio ilikuwa lengo letu, kufanya kila vitu vingi vinavyofanyika nje ambavyo vinahusu Watanzania visikike pia kwa wingi. Yeah. So redio imeamua sio tu kutafuta watangazaji, lakini kuhakikisha kwamba tunaifanya inakuwa fursa Kwa watu wote. Kwa hiyo tutafanya audition, watu watashiriki kutafuta mtu mwenye idea nzuri ya vipindi, mtu mwenye kuwa na kipaji kizuri cha kutangaza, as in mawazo, mtu ana nini, tumpe fursa ya kupata kipindi kwenye Golden Radio.
Habari, mi naitwa Abu, nataka nigusie kidogo kuhusiana na issue ya application ya Golden Radio. Na issue kubwa ni kwamba kwanza unajua radio kwa Marekani pale Texas ndio. Sasa kwenye kutumia hii Golden Radio ambayo ipo kwenye Play Store unaweza ukaidownload. Kuna faida nyingi sana za kudownload hiyo application ya Golden Radio. Moja kati ya faida kubwa ambayo unaweza kuipata ni kwamba kwa mfano kwa watumiaji wa iPhone kuna issue ya space. Umeona? Kwa hiyo issue ya space itakuwa sio issue kwa sababu ukidownload ile Golden Radio unaweza kutumia YouTube, unaweza kutumia Instagram, unaweza kutumia Snapchat, unaweza kutumia Twitter, ukiwa yani unaweza ukafuta application zako zote. Then ukitumia Golden Radio unaweza kuzitumia zikiwa ndani. So labda kama simu yako itakuwa imejaa labda hivi kwa watu wa iPhone nadhani wananielewa sana. Unaweza ukafuta zile application uka free space, then ukatumia Golden Radio peke yake, then ukaweza kuingia labda YouTube, Instagram na sehemu nyingine. Alafu kitu kingine ni kwamba ina MBs chache sana, ina MBs 14. So application ambayo inakula nafasi na nini. Kitu kingine ni kwamba ni application ambayo pia ukitumia data haitumii MBs nyingi kwenye kustream kwa sababu ile unakuwa una stream online. Alafu kitu kingine ni kwamba kama labda utakuwa ni mpenzi wa kipindi fulani labda kwenye Golden Radio, unapenda labda kusikiliza show fulani, unaweza ukaweka timer au notification ambayo itakuwa inakusaidia labda show yako ni kuanzia saa 7 hadi saa 10. Unaweza ukaweka notification pale, then ule muda wako ukifika unaweza inakushtua na unasikiza show. Kitu kingine pia ni kwamba labda kama unapenda labda playlist za DJ, kwa sababu sasa hivi ukidownload zile application kuna nyimbo ambazo waga tuna play nyimbo, umeona? So ukidownload sasa hivi unaweza labda unapenda playlist za ngoma fulani, unaweza ukarekodi. Ukarekodi, labda sasa hivi sina muda wa kusikiliza na record, afu then baadaye nitasikiliza, yeah. Then you can share, unaweza ukashare pia na mtu mwingine ukamtumia. So huo ni ubora wa kudownload application ya Golden Radio. Ina vitu vingi, ni rahisi sana kutumia ukiona. Yeah, ina muonekano mzuri na vitu vingi vingi sana. So naweza nikasema asanteni sana.
Then mimi ni katika hii radio, kama hukunisikiza vizuri Mchaga, mwanzo nilielezea kwamba walinifuata wakanielezea kuhusu Golden Radio. Mimi binafsi nilitokea kupenda sana idea yao kwa sababu nilihisi kwamba ni kitu ambacho kitatupeleka nje zaidi. Kwa hiyo katika hilo basi tukakaa na kukubaliana kwamba tuwe partner ambao tunaweza kuisogeza hii radio watu waende kuifahamu zaidi.
Golden Radio ni mpya kwa Texas, right? But it's already been sijui nikwambieje, iko tayari iko public over there.
Public. Yeah.
Kuna show ambazo zinaendelea but not yet released, kwa sababu sikutaka niipe na fursa nchi ambayo si mimi bado ni Mtanzania even though naishi kule.
Nje.
Nilitaka ianze hapa, watu wachukue nafasi hapa, na pia kutokana na tofauti ya masaa, tuko masaa 9 tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijaze inaitwaje? What they call it?
Nini?
Vipindi vya hapa, thank you. Vipindi vya hapa kwanza kabla sijaenda kumalizia vya kule. Yes. So for right now it's very public, people are listening to it. Kama and it's right now it's only Swahili songs ambao watu ambao hata sijategemea kwamba watanipa feedback kwamba, "Oh, what is this song? Who sing this song? Who is the person of this song?" Wengine hata ni very underground artists hawajulikani, but tunawapa opportunity kwamba ile kwamba mtu amesikia, ame like melody, ame like beat, ame like some, it's something new. It's culture thing.
Sawa jamani, tuseme asante sana kwa mwitikio wenu and I hope hizi habari zitafikia kila Mtanzania na asiye Mtanzania pia.